Ikiwa ni tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka 2020, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mimi pamoja na wewe kuweza kuanza mwezi mpya tukiwa ni wenye afya, lakini pia kama hauko buheri wa afya, basi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akakuondolea ile mitihani ambayo imekuwa ikikusumbua ya hapa na pale. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, na kuwa namzungumzia Mama Dangote pamoja na mume wake ambaye tunamfahamu kwa jina la Uncle Shamte. Sasa Mama Dangote na Uncle Shamte siku ya leo wameweza kutimiza miaka 3 katika ndoa yao, lakini sasa katika tukio hili la kutimiza miaka 3 katika ndoa kuna mambo ambayo yanaendelea huko katika mitandao, matusi ya hapa na pale, wamekuwa wakitukanwa. Nikaona si mbaya, naweza nikaja hapa tukapiga story mbili tatu mimi pamoja na wewe katika jambo hili la Mama Dangote na mume wake. Kuna picha ambazo Mama Dangote ameshare zimezua gumzo sana katika mitandao, maneno ya hapa na pale yakaanza kutoka kuwashambulia kwamba ni watu wazima ambao wamekuwa hawajiheshimu. Kwa hiyo nikasema haya mambo mbona yanazidi kuwa mambo tena jamani, watu wazima ambao hawajiheshimu. Why hawajiheshimu? Kwa nini imekuwa hivi? Twende pamoja ili uweze kujua kwa nini imekuwa hivi. Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2017 rasmi mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz Mama Dangote aliweza kufunga pingu za maisha na mume wake Mr. Maisala, wengi tukimfahamu kwa jina la Uncle Shamte. Jina lake kamili anaitwa Maisala Mohamed, lakini tumekuwa tukimfahamu kwa jina la Uncle Shamte kutokana na vile ambavyo anatumia katika Instagram page yake, na hata watoto wake kina Esma, kina Diamond, kina Darin wamekuwa wakimuita Uncle na tumezoea kumuita Uncle hivyo. Kwa hiyo mwaka 2017 rasmi waliingia katika maisha ya ndoa. Kipindi hicho watu tulikuwa tunajua wana date tu, hatukuwahi kujua kama walikuwa wana ndoa. Kumbe bwana wawili hao walifunga ndoa, na kuna siku Uncle Shamte aliwahi kushare cheti cha ndoa baada ya maneno kuwa mengi sana katika mitandao, wanamtukana kwamba analelewa bure, wanazini, sijui ana mke mwingine, sijui nini. Ndo akajaga kutoa cheti kwamba yeye na Mama Dangote walifunga ndoa kabisa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2017. Kwa hiyo siku ya leo wametimiza miaka 3 katika ndoa yao. Mama Dangote alishare picha takriban kama 10 hivi kupitia Instagram page yake ambazo zinawaonyesha wakiwa katika maji pale kwenye swimming pool, wakiwa nyumbani kwao Madale, wakiwa wanaogelea. Sasa zile picha ndo zimeleta maneno mengi sana, na hata baadhi ya watu wakaanza kutupilia maneno, lakini pia Esma na Wema Sepetu wakatia chumvi pia katika siku hii muhimu kwa wazazi wao. Lakini zile picha bwana, watu wanasema yani mama mtu mzima unashare picha za hivyo uko na mwanaume mnaoga, lakini si ni mume wake jamani, au vipi eti? Kwani huyu ni mwanaume, ni kimada, ni hawara, sijui nini, si ni mume? Unatakiwa kujiachia. Sema tu watu wanasema kwa umri wa mama inakuwa haipendezi. So Mama Dangote alishare picha hizo 10 na kuandika 1 Oktoba 2020, alhamdulillah, akainua mikono ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pale chini akaandika nitakupenda daima milele, happy third anniversary to us, akaweka kiua pale and then akaandika Maisala Uncle Shamte, akamwekea zile emoji za love kama zote, chini akaweka hashtag ya miaka 3 ya ndoa, akimaanisha kwamba tarehe 1 Oktoba 2020 namshukuru Mwenyezi Mungu, maana alhamdulillah ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akainua ile mikono alafu akashuka chini akaandika nitakupenda daima milele, happy third anniversary to us, kwamba yani anasherehekea kutimiza mwaka wa 3 wa ndoa yao, umeona eh? Kwa hiyo akaweka vile emoji vya ua pale chini, akamtag mume wake alafu akasema nitakupenda milele. So alivyoposti vile, mume wake alienda akamshukuru na kusema kwamba nakupenda sana hadi nashindwa kuhesabu pesa ukisimama mbele yangu, love you forever, kwamba nakupenda sana hivyo nitakupenda daima, kwamba eti Mama Dangote akisimama mbele yake Uncle Shamte hata kama ana mabilioni hapo atashindwa kuhesabu. Si unajua pesa ilivyotamu eh? So hakuna mtu ambaye huwa anashindwa kuhesabu pesa. Kwa hiyo kama unampenda mtu mpaka unashindwa kuhesabu pesa, basi huyo mtu unampenda kabisa kutoka moyoni. Esma alienda akacheka sana pale alivyoona mama yake ameshare vile, kina Aunty Ezekiel wamemwaga makopa kama yote, kina Rashida Wanjala, kina Dida Shaibu, wengi wamewapongeza. Ila kuna mtu mmoja alicomment akasema, hem nyie mtupumzishe kidogo, haya ndo madhara ya kuruka stage. Haya bwana, kwamba Mama Dangote na mume wake wameruka stage. Haswa Mama Dangote watu wanasemaga kwamba ameruka stage, si unajua tena kwa haya mambo ambayo anayafanya, kuogelea nini, wanasema ni mambo ya vijana, sio ya mtu mzima kama yeye kuogelea alafu akatuonyesha hadharani. Anaweza akaogelea lakini si kutuonyesha hadharani. Kwa hiyo comment zikawa hivyo. Kwa upande wa Uncle Shamte, yeye pia aliposti kupitia Instagram page yake picha moja ambayo hizi ni photoshoot ambazo Mama Dangote alizifanya mwaka jana katika ile 707 The Great Gatsby, kama unakumbuka ilikuwa ni birthday yake pamoja na Tanasha, ndio unakumbuka alivaa ile gauni. Kwa hiyo aliposti Naye akaandika 1 Oktoba 2020, alhamdulillahi, nilikupenda bado nakupenda na sitokoma kukupenda mke wangu. Happy third anniversary to us. Akaka kile kiimoji cha ua pia akamtagi pale Mama Dangote, akamwekea emoji ya love and then akaandika hashtag miaka mitatu ya ndoa, on this day anniversary, wedding anniversary. Akawa ameandika vile kwamba hii siku tunasherehekea kumbukizi ya ndoa yetu, nini vitu kaa hizo. Yeye alimwambia kwamba nilikupenda bado nakupenda na sitokoma kukupenda mke wangu. Kwa hiyo ni watu ambao wanapendana sana. Kuna mtu alienda ku comment pale akasema nalitawachoma ambao hawataki kuwapenda, akacomment akacheka. Kuna mwingine alicomment akasema mashallah miaka dahali inshallah. Wema Sepetu akaenda ku comment pale kwa anko akasema oh wow, mashallah, happy third anniversary. Yaani huku mimi na miaka 30, huku nyinyi mna miaka 3. Yaani ni tatu tatu tu mwaka huu, na iendelee mingine mingi wazazi wetu. Anko Shamte akamjibu Allah tujalie afya njema na maisha mazuri sote. Amemjibu vile Wema Sepetu. Dogo Janja alicomment akasema hongereni sana, big up uncle, Allah aidumishe ndoa yenu. Anko akasema amin, shukrani sana. Lakini pia niliona comment ya mke wa Romy Jons akisema happy anniversary wazazi wetu. Anko akasema thank you. Mboni Masimba alisema wow, happy third anniversary Uncle Shamte na Mama Dangote. Anko akasema raha sana wallahi. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonyesha wakiwa na furaha sana kabisa. Sasa ile post ya Uncle Shamte pia ilienda na maneno mengi kiukweli, mengine ya fedheha mpaka comment zingine unashindwa kuzisoma. Wengine wakawa wanamwambia kwamba kwenda unalelewa sijui nini. Hizi mambo za kulelewa kwa huyu baba zimekuwa nyingi sana. Watu waga wanamshutumu sana kwamba analelewa sijui nini, vitu kama hivyo. Zingine mpaka zinakuwa ngumu kuzisoma, zinakuwa ni kali. Lakini kwa upande wa Esma, yeye alienda kuwapongeza na akawaomba wamuombee heri pia na yeye aweze kutimiza hata miaka 3 katika ndoa yake, kwa sababu yeye amekuwa akiambiwa utaachika, mtaachana, mtaachana. Esma alishare picha akiwa na wazazi wake wote wawili na kuandika hongereni sana wazazi wangu kwa kutimiza miaka 3 katika ndoa yenu. Niombeeni na mimi kijana wenu nifikie huko, si unajua sisi vijana na kale kamsemo mtaachana tu bado nakafikiria. Akamtag mama yake pamoja na anko wake akasema ila huwaga mnanifurahisha. Mama Dangote akaenda ka comment akasema inshallah Mungu atawavusha mpaka mzikane ya Rabbi. Umeona? Lakini pia kuna mtu mwingine alimwambia kwamba ukiacha ujeuri utafika inshallah. Esma akamjibu kwa kucheka, lakini alikuwa ana maana yake pia. Uncle Shamte alicomment pale kwa Esma akasema tunakufurahisha asante sana wangu daughter. Esma akaenda kucheka tu pale. Kwa hiyo wanasema kwamba Esma ana jeuri na kiburi, ndio maana hadumu katika ndoa yake. Kwa Petia alikuwa akimuonyesha jeuri, kiburi, ndio maana hakudumu. Esma sasa hivi tunafahamu ni mke wa Msizwa, wao wana miezi kadhaa katika ndoa yao. Kwa hiyo ameomba pia wazazi wake wamuombee na aweze kutimiza walau hiyo miaka 3, kwa sababu vijana wana mambo mengi na amekuwa akienda na kale kamsemo mtaachana tu. Kwa hiyo huwa anakafikiria sana. Huyu mtu akamwambia apunguze jeuri na kiburi, ataweza kufikia hiyo miaka 3. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuona wazazi wanasherehekea miaka 3 ya ndoa yao, ingawa comments ndo zimekuwa nyingi. Wengine wanasema kwamba we mama ungekuwa unasherehekea hii siku ukiwa na baba yake Diamond kabisa ingependeza zaidi. Watu wanauliza sasa, kama nyewe mnasema hivyo na Esma atasemaje? Kwa sababu kama ambavyo unajua mtoto wa kwanza Mama Dangote ni Esma na baba yake Diamond pia na baba yake. Kwa hiyo kwa nini asingesherehekea na baba yake Esma? Mnawaza tu baba yake Diamond, au kwa sababu baba yake Esma waliachana zamani na baba Dangote pia waliachana zamani, umeona? Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana katika kumbukizi ya ndoa yao, lakini yote ni yote ni namna ambavyo wamekuwa wakionyeshana upendo. Yaani waga wana mapenzi sana hawa watu, mpaka kuna muda mwingine unakuwa unawatamania kiukweli. Yaani wana mapenzi, unawaona, unajua watu wenye mapenzi unawaona namna ambavyo wakiwa pamoja kwenye gari, yale mahaba ambayo huwa wanapatiana, wakiwa sehemu wamesimama, let's say wamealikwa sehemu wanatoa nasaha. Yaani ni watu fulani ambao wana bondi sana, yani damu zao zimepatana. Kwa hiyo leo wametimiza miaka 3 ya ndoa yao. Hatujui miaka ya mahusiano imetimia mingapi, kwa sababu walianza mahusiano kabla ya kufunga ndoa. Kwa hiyo si tunawaombea heri, tunawatakia kila la heri, ndoa yao ikazidi kudumu. Lakini sasa hizi comment za anko kulelewa, oh sijui watu wazima mnaposti picha za kitoto sijui nini, wao unazichukuliaje na una lipi la kusema? Lakini pia una ushauri gani katika kumbukizi ya miaka 3 ya ndoa yao? Wewe una ushauri gani? Tunasubiri tuone itakuwaje, kama wataangusha party au wanasubiri pia washare pamoja na birthday ya Diamond Platnumz. Hatujui, si unajua tarehe 2 Oktoba ndio Simba alizaliwa. Kwa hiyo wacha tusubiri tuone itakuwaje. Kama kuna lipati litadondoshwa, basi hatutosita kukujuza kitakachotokea. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu ili uzidi kufahamu mengi. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.